Mambo vipi? In this video nitaonyesha ni namna gani unaweza ukajoin online class ya Forex kupitia application ya Zoom Cloud Meetings. Kitu cha kwanza kabisa utaenda Play Store. Ukishaenda Play Store andika Zoom. Itakuja application ambayo kama unavyoiona ina icon ya rangi ya blue, alafu katikati kuna rangi ya video, kuna icon ya video ni rangi nyeupe kama ambavyo unaona. Okay? Sasa Zoom meeting inatumika katika live sessions, kwa maana ya kwamba Zoom meeting huwezi ukajoin kama ambaye anaenda kukufundisha hajakwambia ujoin. Ndio maana tunawapa ratiba ya kwamba saa 2:30 kunakuwa na darasa, na hilo darasa ni lazima tuwe tumecommunicate ili niweze kukutumia hiyo link na ili darasa lianze muda huu ambao nimekwambia. Na mfano nikituma link alafu mimi nika left kwenye Zoom meeting, it means huwezi ukaona chochote, utaambiwa kwamba muhusika hayupo live. Okay? Kwa hiyo Zoom meeting kwa wale ambao ni wageni, kwa sababu kuna some people wanapokuwa wanahitaji mafunzo, nawaambia kwamba madarasa tunayafanya kupitia Zoom Cloud Meeting app, na ukishawaambia hivyo moja kwa moja watakuuliza application naipata wapi, utawaambia Play Store, then atakuomba link muda huo huo. That is not lazima uwe umelipia kupata hiyo link, it is not free. Labda niwe nimeandaa free session, labda niwe nimeandaa free session na hiyo link, it means mimi ndo nitawaambia kwamba saa 3 nitakuwa na session na watu fulani, so nitatuma link kwa hao watu. So it is not something ambacho unaweza ukajoin tu from nowhere, lazima uwe na mtu ambaye anaenda kukufundisha. Zoom Cloud Meeting sio application ambayo unakuta videos, okay? Ni live meeting sessions zinafanyika, okay? Kwa that is the way unatakiwa kufahamu hivyo. Na hii uzuri wake ni kwamba utanisikia muda huo, lakini inakuwa live pia, kwa maana ya kwamba una uwezo wa kuona video, unaweza mkazungumza kwa video, mnaweza mkazungumza kwa screen. Kama ni darasa, maana yake unakuwa unaona zile notes na darasa linavyoenda. So that is how online class inaendelea. Some people bado wana mentality zile za zamani kabisa ya kwamba akishasikia tu something online anakiogopa, lakini this is very very simple, kwa maana ya kwamba mimi ni ukishalipia mafunzo kama mwanafunzi, ukifika huo muda saa 2:30 nitakutumia link WhatsApp au Telegram, na ukiklik moja kwa moja utaona screen yangu kupitia application ya Zoom na utanisikia pia, lakini pia ukizungumza nitakusikia. Kwa hiyo kama sehemu hujaelewa una uwezo wa kuuliza. Kitu kingine unaweza uka annotate, unaweza ukachora maybe somewhere hujapaelewa au ukaandika kwenye screen pale. So ni something ambacho ni online lakini almost live. Kwa hiyo sio kitu cha kuogopa kabisa, sio kitu cha kuogopa. Kitu kingine, kama utajoin kwa simu, make sure unaenda sehemu ya chini kabisa utakuta neno join audio. Hapo ndo unawasha mic. Ukiklik pale join audio utawasha mic na utaanza sasa, ukizungumza nitakusikia. Lakini moja kwa moja kwangu huku, kwa sababu nita display kupitia kompyuta, ni rahisi zaidi mimi kuweza kusikika huko kwako. Okay? So ni very very simple.